68. Ndugu yangu Abdul Dunia alikuwa hujazaliwa. Sio nasikia tu historia. Yanga ilichukua kombe, hii ndio ilikuwa kombe la ligi ya taifa. Unaweza ona bado lipo mwaka 68, linatunzwa vizuri. Tukachukua 69, tukachukua 70, tukachukua 71 ligi ya taifa. Baada ya hapo unaweza makombe yote ambayo Yanga imechukua, ile ilikuwa championship ya kwanza 80, 80. Hiyo ile Champions 2017 tulichukua daraja ya kwanza. Hapa ni ligi ya kwanza, of course inaendelea mpaka baadaye ikaja kuitwa Premier League. Kocha wa Young Africans alichukua. Mapinduzi hayo, Mapinduzi Cup, Mapinduzi Cup, kila aina ya taji ambayo Yanga ilishawahi kugombea imechukua hapa. Pia Vodacom na nini na nini, unaona. Mpaka kombe sijui la CCM ilianzishwa tukabeba, liko hapa mfano wake mwaka 2002. Pia kombe la Nyerere mwaka 99 tulibeba, kombe la Nyerere mwaka 94 liko hapa. Yote haya ni makombe ambayo yako. Sasa ukija mgeni hapa, cha kwanza unakutana na historia ya Yanga ya ukumbusho wa makombe ambayo tumechukua. Huku pia ni baadhi ya makombe ambayo tumeyapata. Kombe tuliyapata haya, Mapinduzi. Na ukifika sasa hivi kule, sio kwa unapotea njia unakuta kwa logo ya Yanga inakukaribisha. Kwa umekuja Yanga. Yaani ukifika tu kule unakutana na logo hapa inakukaribisha kama umekuja Yanga. Sawa. Pale mlangoni ukifika, kama mtu mchanganya kidogo timu, ukifika unakutana na logo ya Yanga inakuangalia hapo. Kwa umekuja kwenye klabu kubwa zaidi Tanzania, na haya ndio ukubwa zaidi. Kwa kutoka leo akitokea mtu anawaambia mimi timu yetu ina makombe sijui 9, ina makombe sijui 10 na ngapi, mwambie yako wapi makombe ya Yanga nimeyaona. Si umeona makombe ya Yanga? Kawaulize watu, nyinyi mmechukua makombe sijui mwaka 50, yako wapi? Makombe ya Young Africans yote yale pale. Njoo.
Kufanya ukaguzi wa eneo hili.
Niwaambia kwa mfano kuja kuniona sasa hivi unavuka mageti matatu. Geti la kwanza mmeliona, si ndio? Umeona geti la kwanza? Geti la pili ni hili hapa. La pili ndio hapa. Fika hapa geti la pili na unapitia. Hii ni reception nyingine. Ukiwa unaingia sasa kwa watendaji. Tuko na dada yetu wa administration hapa, kiongozi wetu kabisa wa utawala, dada yetu Mariam yuko hapa. Yuko hapa dada yetu wa finance Justina, na ofisi yake nitawapeleka kule mkamuone. Lakini ukifika hapa mlango wa pili pia unaeleza shida zako, umekuja kufanya nini, unasikilizwa hapa. Alafu unaingia kwenye ofisi ya kazi kule. Hii sasa ndio setup ya ndani. Hapa kuna media team watu wanakaa, vijana wangu wote wako hapa. Vijana wangu hapa, lakini pia kuna watu wa masoko ambao wanafanya kazi na malipo tuko nao hapa. Unaona hapa ni ofisi ya mtu wetu wa pia Zayana kutoka. Hii hapa ni conference ndogo, vikao kwa mfano media.
Wakimbia watu wanaokula wanangu.
Media houses tunakutana hapa kufanya vikao kwa media. Au kuna department au kufanya vikao, inakuja kwenye ukumbi huu inafanya vikao. Hii ndio ofisi yangu. Sio unakuwa tu msemaji una ofisi. Au msemaji wewe una meza na kahawa. Hii ndio ofisi ya msemaji. Na ina mkuta.
Hao ndio leo tunatoka.
Hii ndio ofisi ya msemaji wa Yanga. Mwenyekiti wa wasemaji, hili ndio ofisi lake sasa. Mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika, hii ndio ofisi lake. Kwa hiyo kuna milango mitatu mpaka unifikia hapa.
Ukitaka picha itaona.
Hii picha yangu imetangulia hapa, picha ya msemaji ipo ofisini. Baada ya miezi kadhaa mbele itakuwa na picha ya mke wangu itaongeza, itakuwa pacha. Itakuwa nafanya kazi nikitoka na mgeukia wife. Take wife, mambo yanakwenda vizuri. Unakuwa msemaji huna ofisi. Yaani wewe una kiti na meza na kahawa, hauwezi kuwa msemaji wa timu. Mwenyekiti wa wasemaji, hii ndio ofisi yangu. Unaona kabisa kwa mlango, huu mlango ni automatic. Unaweza ukaamua block. Watu wasiingie ingia, afu kuna AC kidogo kichoka unabonyeza unazidisha au unapunguza. Kawaambieni ukweli.
Sasa utaona.
Kawaambieni ukweli kwamba tumefika kule msemaji ana ofisi lake. Na sio msemaji unabeba ofisi yako ina kompyuta mkubwa. Kwa na vitu rahisi kama hivi. Portable. Yeah. Fanya vitu vinaendelea. Sio unakuwa ofisi za kizamani kuu hilo. Nini unatisha watu, vitu viko humu sasa hivi taratibu.
Hii ni ofisi ya msemaji. Hapo tunakutana, kama unataka kuna appointment unakuja hapa, tunakaribisha.
Hapo watu baada ya interview zetu hizo tunatoka
Ah, sio huku interview kule tutakwenda kuonyesha.
na haya maputo asitutoe haya.
Atoke.
Leo tayari.
Atoke. Unajua kuna leo tumefanya uzinduzi wa jengo. Na bado kuna uzinduzi wa ofisi ya msemaji na yenyewe itakuja. Itakuja. Kama ni huku tutakuwa tunaangalia mechi zikiwa zinachezwa, kwa mfano ligi inaendelea. Nataka tupate update, hii eneo tutakuwa tunapumzika kwa ajili ya kuangalia mechi zikiwa zinachezwa. Na hii mechi ya Yanga na TMA tutaangalia leo. Kwa kwanza
Kuanzia leo
huyu ni HR wetu. HR mwenye upendo kabisa. Ndio maana mtu anakula nimechukua. Na Yanga ina HR mnamuona lakini.
Mashallah.
Timu nzuri HR malizia.
Mzuri.
HR wetu Najma yuko hapa na muda wote anadili makaratasi tu.
Ya kwa prove.
Sawa, mchomo. Yo.
Huko wapi?
Huku kuna ofisi mbili. Kuna ofisi ya rais na kuna ofisi ya mtendaji mkuu.
Sorry sawa.
Yes. Hii ni ofisi ya mtendaji mkuu wa Yanga, Mr. Andrew Mtine, na tayari tumezindua ofisi na vikao vinaanza. Leo mzee Mtine yuko kwenye vikao na mkurugenzi wa masoko na mkurugenzi wa fedha. Tayari vikao vinaendelea. Yaani tumezindua tu na immediate kazi zinaendelea. Hii ndio Yanga ya kisasa ambayo tunaendelea. Kwa hiyo ndio ofisi ya mtendaji mkuu na ina masofa yake.
Unaweza ukafika ukapumzika.
Pumzika kidogo, unataka kupiga story na babu, unakaa hapa, unapiga story, mambo yanaendelea.
Bagia sasa nani?
Babu yetu yupo hapa. Bwana mkurugenzi wa fedha ofisi yake ndio iliyofungwa kule.
Ah, tumeiona.
Tutawapeleka. Huyu ina hela nyingi, kwa hiyo haiwezi kuwa wazi.
Alafu ni dola.
Alafu ni dola, hela sio. Kwa hiyo vikao vinaendelea huko. Hii ni ofisi ya president. Lakini kwa sababu wanakula kula huko hatuwezi kwenda huko. Kuja ofisi. Hii nitaweka hadi muone ofisi ya rais ni kina nani. Twende huko napeleka eneo lingine.
Sawa. Tuendelee kuziara. Tumaliza bado.
Bado maliza bado.
Bado tumaliza.
Hii mnaiona hapa. Hii ni studio ya Yanga. Hii ni studio, tunakuja kujenga studio yetu hapa Yanga. Ndio hili eneo. Kwa watu ambao mnafanya TV, mnafanya mtakuwa mnaelewa matumizi ya studio. Ndio hii ambayo tumeitenga ile eneo. Wale wote ambao mlikuwa mnauliza maswali na maswali ya Yanga sasa tunafanyaje? Studio hii itakuja kuzalisha vitu bora kabisa ambavyo vitaingia kwenye historia ya klabu yetu. Ndio huku.
Kivesha kabina hapo
Kwa vinafanyika humu. Kuna unaweza ukaona hapo kuna mission, kuna vision pia ya klabu iko hapa. Hii ndio jengo la klabu ya Young Africans na hii ndio ofisi yetu ya board meeting. Kwa wanakutana hapa wajumbe. Yaani sasa hivi tukisikia Yanga ina mkutano wa kamati ya utendaji, hatuazimi tena eneo. Wanakuja hapa wanajifungia, wanafanya vikao. Nasikia AC inapopiga hivi.
Ya haya.
Haya, kwa hiyo hapa kwa sababu vikao ni vizito, AC nao ni kali kidogo. Piga vikao vizito, napiga na upepo hapo, napiga piga chai, mambo yanaendelea.
Tofauti ya eneo hili la mkutano na lile ambalo tumeliona pale ya media tu.
Ile pale ni kwa ajili yetu sisi. Kwa mfano kama department inataka kufanya kikao, wanakutana pale. Kaja mgeni labda media, kibiashara akatuzungumza naye, au mtu wa masoko amekuja, wanakutana pale. Huku ni vikao vile vya bodi sasa ndio wanakaa huko.
Mechi nzito ya mtani pia.
Hapa. Mipango yote sasa mechi kubwa itakuwa inaanzia hapa. Yaani ile mambo sio timu inajificha, tushavuka huko. Tuna mpango mkubwa, tunakuja hapa tunakutana, tunajadili, mtu anakwenda. Na tunaanza kuitumia kesho hii na Mashujaa hapa.
Kwa watu wakiingia hapa simu wanazima.
Hapa sasa simu utawashaje? Hapo huwezi kuwaza simu sasa.
Tumemaliza bado kuna.